Michezo ni fursa, ajira na sehemu ya kujenga afya ya mwili, lakini pia inatoa nafasi ya kuonyesha vipaji na uwezo wa mtu katika kushiriki kwake. Hapa mkoani Mtwara yameanzishwa mashindano maalum ya mpira wa miguu yaliyopewa jina la Ligi ya Bodaboda. Ligi hii ni mahususi kwa vijana wote wanaofanya shughuli ya kuendesha pikipiki maarufu kama bodaboda na bajaji. Hivyo madereva hao wameamua kupaki vyombo vyao na kushiriki ligi hiyo.
Tunavyochanganyikana mabodaboda wa mkoa mzima, tunapata kufahamiana, tunaweza kusaidiana popote endapo tunakutana. Hatukuwahi kukusanyikwa mabodaboda tukafanya kitu kimoja.
Fursa ya ligi kama hii inatoa nafasi kubwa. Kwanza kabisa, ukiachana na kazi ya bodaboda, tuna vipaji maalum binafsi kama hivi ambavyo leo tunaonyesha hapo uwanjani.
Vijana hao wanasema licha ya kuonesha vipaji vyao, lakini watapata nafasi ya kuunda timu ya madereva ambayo itashiriki mashindano mbalimbali.
Kuna baadhi ya wachezaji watachaguliwa kama timu ya mkoa itakwenda Dodoma, kwa hiyo nao ni fursa. Kama hivyo tumegaiwa zawadi, jezi, mipira, nao ni fursa. Na hata huu uwanja wa Nangwanda huu ulikuwa unatumika kwa ligi kuu, lakini leo hii mtu tu kutoka bodaboda mtaani anakuja leo ndani ya Nangwanda anapata kucheza, kwa hiyo ni fursa pia.
Hapa kwetu Mtwara kuna timu Ndanda. Ndanda inahitaji vijana na bodaboda sana, ni vijana. Tutakuja hapa, mmoja akaonekana na kiwango akafika zaidi ya Simba na kaendelea na mechi nyingine.
Kando na kuonesha vipaji vyao, ni mambo gani zaidi wanajifunza?
Unajua mabodaboda Mtwara mjini tunajuana, lakini unamjua mtu kwa kupita tu, lakini baada tunavyokutana hivi unamjua kumbe yule bodaboda yule ni wa Likombe, bodaboda yule ni wa Chuno. Saa nyingine tunakutana labda kwenye mashughuli, kwenye mipira. Kwa hiyo tunakutana tu labda barabarani wanaendesha pikipiki, lakini tunavyokutana hivi kila mtu anakuwa na timu yake, ndio unapata kujua kwamba huyu ni bodaboda wa Likombe, huyu ni bodaboda wa Chuno.
Maki Kayombo ni ofisa wa michezo mkoa wa Mtwara, anaeleza malengo ya kuanzishwa ligi ya bodaboda.
Na malengo makubwa ya kuirasimisha shughuli ya bodaboda itambulike na jamii nzima kwa ujumla, kuwaleta wote wawe pamoja, tutambuane, tushirikiane kwa shughuli zote zinazofanyika ndani ya mkoa wa Mtwara.
Ni kwa namna gani vijana hao wanashiriki mashindano?
Kwa ujumla tuna vituo vitano ambavyo vinashirikisha timu 15 kutoka katika halmashauri zote. Baada ya hapo tutatafuta timu zile ambazo zimefanya vizuri, timu ya kwanza kutoka kila kundi na timu ya pili, ili kutengeneza timu 8 ambazo zitacheza hatua ya robo finali.
Nao mashabiki wa mpira ambao timu zao zinashiriki mchezo huo wanaelezea fursa wanayoipata.
Tunakutana, tunajuana, ndo faida kwa bodaboda. Sisi tunatoa huduma nyingi hapa mjini. Kwa hiyo bodaboda tukikutana wa Chikongola, Kianga, sijui wapi, mambo yanaenda safi kabisa.
Kando na kuonesha vipaji, washindi katika mashindano hayo watapata zawadi ya fedha taslim, ambapo mshindi wa kwanza atapata milioni 2,500,000, wa pili milioni 1,500,000 na watatu shilingi milioni 1.